Okay.
Noma.
But yeah, another story, interesting story. Kuna hii quote ya Murkomen. I actually had to check if this was real, and it's actually real. Murkomen alisema when female police officers get pregnant, they are forced to take leave because their uniforms no longer fit. I have instructed IG Kanja to consider introducing maternity uniforms for police officers. So,
Saa zingine hii ni comedy bana. I say ni so comical.
And why do you think he's doing this? Because mi naweza kupatia my reasoning. My reasoning behind this is any opportunity to print new uniforms is an opportunity for corruption.
Make money. Yes. Yes. Make more money.
Unacheki? Make more money. Police officers have been getting pregnant since independence.
Exactly.
Kwa nini? If there was a solution for them then, there's still a solution right now.
Exactly. Ama ni hizi maybe uniform za blue hakuna solution.
Hakuna, we ushaikaga chini uko. Hey, ushaisikiaga hiyo tu, ushaikaga chini ukasema, makarao wako na ball wanasuffer. Has that even ever crossed your mind? These people come up with problems that are not there.
But
They are neither here nor there.
maze. So I mean, huyo si ni msichana hata saa kutengeneza hizo manguo or something, aziimport from wherever. Alafu I mean, ni so sad that msee anakaa chini, anaingia ofisi asubuhi, sasa ni kule wapi? Anaangalia around, oh, makarao. Makarao pregnant. Sasa tukulie makarao pregnant, tuwatengenezee manguo. I mean, ni so strange, so weird. Saa zingine inaumiza tu roho mazee, like hizi ma decisions zenye wasee wanaweza make ndio wa make more money. Lakini pia swali sasa mi hujiulizanga ni si kila mwaka wasee hushonanga uniform mpya? I mean, I would imagine wanapanga uniform mpya every year.
Yes.
So si wewe tu kama uko pregnant basi hiyo mwaka unapatiwa tu, I mean, I guess hivyo ndio wanafanyanga hata hivyo. Huyu msee so anasema ati anataka kufind solution for uniform zao.
Yes. And you just know it's a corruption opportunity.
Ama maybe actually mwafa hakunanga uniform za makarao pregnant.
Because mimi sijaifikiria, si nakwambia, mi kile nashindwa ni how have they been surviving all along.
Si maybe hiyo time sasa wamekuwa wakijipanga tu bila uniform.
Si wacha wajipange. Majuu, makarao akiwa pregnant, what happens?
Actually sijui nini happening.
Yeah. Yeah, but it's never been an issue.
Lakini I mean
Is it something that has ever even crossed your mind, wewe?
si
Because mi haijai cross mind yangu.
I mean haijai cross mind yangu juu unajua hata nimetry kufikiria unajua venye unaweza enda kwa ofisi fulani upate a pregnant lady hapo, ama kwa mwalimu shule fulani upate a pregnant teacher. Sijaona karau pregnant by the way in duty, on duty.
Hata mimi sijaona karao yuko on duty while I'm pregnant.
Maybe ndio maana Murkomen anasema hawakwangi on duty, sasa anataka kuwatengenezea uniform.
But
Unapata hapo karau hapo Mbagathi Way pregnant anaambia mandai zitembee. Ama wanapewa desk duty maybe, I don't know.
Yeah, but they just come up with these problems and these solutions that you're there thinking like, how did we come up with this? But now, one of the stories, another story ilikuwa ni Inspector General of Police orders officers to delete unauthorized social media posts, warns misuse of platforms will not be tolerated. So of course, hapa Kenya kumekuwa na the issue of police officers going online, especially TikTok, yes? Through that tumekam tukajua kina Shakur, tumekam tukajua kina, I think kuna mmoja anaitwa Afande, sijui nani, tukajua yule msanii anaitwa Hiram.
Yeah.
So wana feel aje juu yao kusema sasa now they need to delete unauthorized? Nikanaambia makarao hamwezi kuwa on Twitter on TikTok.
I think the reason hii ni reaction tu ako nayo juu unajua wasa wanatry kuangalia wanawezaje avoid vitu kama hizi kuwashika again in the future. I don't think zina come from a good place ati unajua maybe let us avoid hii inaweza leta riots sijui nini nini. Wanaangalia tu hii story inachanua wasee, so wacha tukanyagia hapa, wacha tukanyagia hapa.
Yes.
Na I think freedom of speech maze, si ni part of freedom of speech.
Yes.
Unajua venye nimerealizing most of the time legislation is always lagging behind technology. Ukiangalia na most of the time hizi makampuni, technological organizations themselves, lazima waji self regulate.
Yes.
So in the case ya hii story ya makarao, I think wasee si wakuwe tu free kuongea. I mean, msee, so huwezi post hapo sijui ukipiga salute or something.
Yeah. Kuzata kuna kwa kala karaule karawaga post tu aki do some very LGBTQ stuff.
Kuna madem huko
Najua kaka karao. So yeye kuna yeye, kuna nani tena?
simjui.
Kuna huu fala alishot nani? Fala alishot Boniface Kariuki. Him used to just post himself singing bongo.
Yeah.
So You see, easy, because easy, the funny thing is those TikTok posts actually humanize them.
Exactly.
And I think that's maybe the reason why I attack your story, because I feel
Kwa sababu ina feeling ni kama karao wengi wanakuanga demeaned, humanity mingi most imetolewa kwao, so wako so demeaned both by their bosses, by hata sisi wenyewe kama wananchi because of the way wanatutreat.
Yes.
Na kuna dem fulani hapo nimekuwa nikionanga wa majuu anakwanga wa army. I mean, nimeona kadhaa, but huu mmoja wenye ali stick out. Anaekanga life yake yote, venye anaamka asubuhi ana dress ni nini, na ni Mkenya, so venye ana dress ni nini, hata maybe hata ni Mkisii or whatever, ni Mkale, venye ana
Yeah, yuko military again? Yes, states
ya States, anaweka life yake yote hapo mpaka nikajiuliza, hey man, hii si ni too open? Yani unaishi unaonyesha ni kama hata mimi ni msee wa army sahii, najua venye wanafanya vitu za huko. But I think maybe wanafaa kuambiwa wasipost vitu fulani, maybe msiongee about vitu fulani, lakini kuambiwa ati lazima ikuwe approved, every single post ikuwe approved, yo, hapo si ni shida.
I think yes, I think nilijua ile shida ni zile unagoiza kina, wale kina Hiram wakisema, "Oh, you won't send me out there to kill Kenyans, unarmed Kenyans." I think that's what pissed the government off, because gava inataka very robotic cops. Najua inataka wasi watanini, alafu itaki watu wajue hiyo ukweli that kuna cops who are uncomfortable with that. So I think even when they say they'll have to approve, I don't think they care about the TikTok dances. They care about, apart from TikTok, they care about hizo machallenges. Unapata kuna karao maybe ana dance hii ingine inaitwa nini, Donjo Maber. They don't care about that. They care about wale makarao watakama wasemeniaje, mi sitaenda kushoot protesters, mimi sita nini, I'm not happy with this, I'm not happy. Yeah. I think that's the problem that they have. But now
I think unajua, na hizi ama hizo zao zinakwanga personal, sorry, zinakwanga official, hizi za sijui IG si anakuwa na handle yake, I want to imagine pia ana wase wengine wote.
yes.
I think ni so hard ndio. Hey man, I don't think ningekuwa comfortable kuwa karao juu kutake orders nayo hapo noma sana. Oh.
Kuna zile orders za kipumbavu zile unashindwa zinaendaje. But yes, so that's what they've come up with, and this is what makes it look like they're hiding something. Najua hivo, it always makes them look like they're hiding something. So yes, there's that. Alafu story ya Jubaland, have you been following it in any way?
Sijakuwa nikifuatilia sana, but mi huonanga, sijui kama hii I don't know where nitakuwa na stand hapa, juu na feeling ni kama Jubaland inakuanga more peaceful than Somalia, ama ni Somaliland inakuanga more peaceful?
Kuzizo zote najua Somaliland, najua pesa ya huko iko devalued kabisa.
Jubaland ni different than Somaliland?
Yes, so kuna Somaliland.
Okay.
So Jubaland, I think they are trying to fight for mainstream Somalia.
Oh,
Somaliland wants to be independent from Somalia.
independent. Okay.
But Jubaland, I think wana try au wenyewe wanataka stake ya Somalia. The Jubaland militia, it's more of a militia.
Oh, oh, okay, I see. Basi hiyo sijui maze, hiyo sijasikia nini na happen hapo na Jubaland au si.
Yes. Okay, wacha tusikize dem. Kuna dem fulani wa yuko hizo masai za Mandera alibaki amepost juu yake. Wacha tumsikize.
Kenya amkeni, the situation in Mandera is currently out of hand. It is where? Out of hand. Remember that Jubaland forces have been on Kenyan soil for over 1 month and nothing was said to address it. Alarms were raised left, right and center, kona zote. Different leaders raised alarms on this issue, but nothing was done. The commander-in-chief of the KDF said nothing to this point, and now the situation is out of hand. Mainstream media, we don't know why you're not reporting from ground. I don't know if you guys are waiting for more lives to be lost. If the lives that have been lost right now are not enough, it is just devastating to know that this is not being given the seriousness it deserves. It is out of hand. Saizi hata hawako one area ati sijui wako BP1, they are roaming around Mandera ni yao. We need something to be done. We need something to be done because the citizens of Mandera County are Kenyans and they have rights, and the state has a responsibility to protect the citizens of Mandera.
Yeah. So
So hawa say hawa wa Jubaland ni wa Kenya ama ni wa Somali?
Waswa Jubaland ni wa Somali.
Alafu wamekam, so base yao iko inside Kenya, so they have their base hapa Nairobi, and from here they are fighting Somalia for Somalia, ama they are fighting Somalia?
They are Somalia Somalis. Yes. For Somalia. Yes. They're fighting the legitimate government ya Somalia.
Okay, so wanataka kuchukua Somalia, wao ndio wakuwe kama gava.
Yes. So yes. Yeah.
So lakini umecheki vile udem amesema ni kitu imeanza majuzi. Someone else broke it down and talked about there's money being made, yes?
Yeah.
And you know in Kenya, when there's money being made, we don't care. So you have to look at it this way, because of course gava imekam ikakataa hii kitu. Kuna like bloggers kama kina Alai walikuwa wameandika juu yake wakisema vile it's just a political fight.
Alai bado ni blogger.
I think for the government, I think aumtreat hivo. So there are fights that they'll ask him to fight online, yes, and he'll come and fight it online. So alikuwa ameandika something close to the fact that it's just politics that's being used kusema that nini, that there is something happening huko, what is it called, huko Jubaland, whatever, huko Mandera, nacheki.
Yeah.
So ilikuwa what had he written? Kusata nacheki huu mwingine anaitwa Mtai. Mtai had written, "Is there no media house in Kenya that can diligently document and present to Kenyans whether indeed foreign forces are occupying Mandera? Like, how can Jubaland Somalia forces occupy Kenyan territory and we don't know?
Basi I mean kama wase wote wanaongea hivyo.
Where is the media? And okay, where is the standard?" Kumbuka what nini dem ametoka kucomplain juu ya mainstream media, that mainstream media are not reporting this.
Yeah. Yeah.
So these guys are fighting it by saying that it's all propaganda and there's nothing like that happening. So wewe unafikiria ni propaganda? 'Cause pia another thing, nani Robert Alai now had written, "With all the mainstream and social media, no media house can produce a single evidence of the existence of Jubaland forces in Kenya.
In Mandera.
We are listening to Kenyan politicians who have become agents of Somalia and Egypt. Sad." Nacheki. So that was a lie.
Okay, so first of all, mi kitu nasema mazee, hawa si kama wako Kenya, so sijui kama wako Kenya, lakini kama wako Kenya mazee, I think hiyo ni sad.
Yes.
Hiyo ni sad kwa sababu juzi juzi mazee tulikuwa na hawa wasee wa Sudan hapa hivi Kenya, wamepatiwa homage na gava yetu.
Yes. Yes.
Alafu sasa the saddest thing mazee, hawa wasee all they're doing ni kuua wasee. I mean, si ati wanaenda hapo hivyo si ati ni talks kama zile zenye zilikuwanga za SPLM na sijui SPLA, zile maenzi za kitambo za John Garang. Hao ni wasee tu wanataka kupigana, na wapigane or whatever. So hata hii historia ya Jubaland, kama wasee wako hapa mazee, I think hiyo ni sad mazee. I think tuna go down a very sad track kwa sababu tunapatiana homage kwa wasee wenyewe wana cause tu wanton destruction.
Yes. But there's money to be made.
Hiyo gava
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day. Ama unaweza tuma 2 million in one week. Ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
unajua saa hapo ndio sad mazee. Unajua, alafu saa zingine mimi huangalianga mazee, hii do eventually mazee unakufanga tu unaiacha hapa bana.
Watu wanaitengeneza cause all these people, they're like billionaires.
Sijui kama
Wacha tusikize huyu msee. So kuna msee alikuwa na aligive even a deeper story juu ya the same Jubaland story, eh?
Wakenya, mbona mnashtuka with what's happening in Mandera, the Jubaland forces issue? This is a very long story. Actually, it's been happening as far as during the time of Uhuru Muigai Kenyatta. The Jubaland forces, they are the people who are the true custodians of the illegal sugar smuggling, illegal human trafficking, illegal sale of arms across the 800-kilometer porous border. This is a president, their leader is called Ahmed Madobe. Apparently, Somalia have regional states. And the person who is in charge of the state of Jubaland is called Ahmed Madobe. When Ahmed Madobe was vying for the elections, for the seat, Aden Duale, who was a Kenyan politician back then, The leader of majority for the National Assembly, he outrightly vocalized and voiced his support for Ahmed Madobe. Even when the president of the country was saying Kenya is using Jubaland leader to destabilize Somalia, that
Nasikia hiyo. Duale aliendorse umse wa Jubaland.
Jubaland. Yeah.
So Jubaland, it's like a state in Somalia.
Sasa nimeget, yeah.
'Cause pia mi sikuwa najua ama ni ka province.
Yeah, ni kaa province huko hivyo.
But unacheki, Duale alikuwa na msupport.
Regional government. Yeah.
But umecheki vile ameanza, amesema juu illegal sugar, illegal what, illegal what. So there's money to be made. And I think with Kenya, one thing I've come to realize about politicians is they don't care. So nacheki hata time ya Uhuru, if this was happening, maybe there's a way the Uhuru family was benefiting. So they don't care. It's just vile kuna time tukianza hii podcast, I think at some point kuna bonga juu ya the system. Like the system is so rotten.
Yeah.
I think ni ile time tukibonga juu ya Faith or Odhiambo, tukianalyze, and I was talking about the system.
Yeah.
The whole system needs to be overhauled. And I think that's what's happening here, where if this Jubaland forces ilianza time ya Uhuru, unacheki, and we accepted it during that time, we have to understand the consequences of such behavior. Unacheki. Yeah. So you so far, what are your views?
I think ni kama tuko screwed basi, juu kama wasa wamekuanga hapa hiyo time yote, basi tuko na nini buda? Juu wasa wamekuanga hapa hii time yote tangu hiyo time ya Uhunye. I mean, Uhunye alikuwa hapa buda kitambo. I mean, 5 years ago, so amekuwa hapa for 5 years.
Yes.
Ni kama amesha establish roots, unajua amekuwa comfortable. Alafu so kitu yenye sasa mimi nashangaa, so ni kama hawa wase ndio wana hiyo illegal sugar trade na hiyo illegal human trafficking. Buda, I think sasa ni kama tuko screwed tu basi.
Yeah, because
Juu kama system ndio inawa support. I mean, na kuwa dismantle ni hard.
there's money to be made, man. I think our Kenyans, Kenya inakuwaga such a sad country because as long as kuna do, hatujaligi. Acha tuendelee.
destabilized Somalia, that was Abdullahi Farmajo. Uhuru Kenyatta never cared. In 2020, they sent a delegation to Jubaland without informing the leadership of the Federal Republic of Somalia. Okay? Ahmed Madobe has been to Nairobi making behind-the-door deals and discussions with the Kenyan government. So when they are so comfortable roaming around, they know nobody is going to hold them accountable. Nobody is going to uphold Article 248 of the Kenyan Constitution, respecting our territorial integrity. You remember with what happened in Lake Turkana, when the Merille community crossed across the border from Ethiopia and they killed some Turkana, innocent Turkana fishermen, and they went back. Nobody was asking them anything. Go and read the report by this guy called Jacob Rasmussen. You will be able to understand how millions of money are being shared between our forces, Al-Shabaab, and the Jubaland state forces.
We.
Nasikia hiyo. So it's just about money.
So ni kama militia or something.
Yes, and it's about money because unakumbuka wale wengine wa Sudan wanatusaidia, I think, na trade ya gold. So kuna trade ya gold between, I think inasemekana UAE na Sudan that happens. So the rebel leader ule tuna support, I think anasapotiwa pia na UAE, but sasa ni juu ya do, sindio?
Yeah. Conduit.
So hapo tunajiingiza. Mi shida yangu na hii kitu musema we put Kenyans at risk, 'cause if a Somali in Somalia decides, you know what, the Kenyan government is responsible for my suffering, yeye atakuja kufanya nini? Anaweza kama faki akaterror act hapa Kenya, sindio?
Anatukunya tumalize hapa bana. Yeah.
Hiyo ni sisi ndio tunasuffer. And all this is so that these people can make money.
Yeah.
Umecheki, it's just about money, it's not about nini.
Yeah.
So even all this time they're pretending that, oh, nothing is happening, nothing is happening. Ni utapata ilikuwa, hey, nyinyi mnafaa kutulia bana, kwa nini mko pale mnapiga tizi in public? Kujeni mpige tizi usiku. Although some, but mpaka chuo zimefungwa. Ulicheki ni governor wa Mandera ndiye alianza kuteta juu ya Jubaland forces. Yes, so acha tumalizie na huyu boy.
So these guys, they know what they are doing. They are big-time beneficiaries of this system. Okay? So Wakenya musishtuke when, I don't know what is her name, Soipan Tuya, the CS for Defense, she doesn't know a thing about what's happening in Jubaland. This is a leader, the Madobe guy who is at crossroad with President Mohamud and before that President Abdullahi Farmajo. Okay? And the money they loot, they use the same way, the same analogy of what's happening in South
Yeah, what's happening in South Sudan?
Hey.
Yes, so
I think ni kama it's so sad that tuko screwed that way. And hata ukiangalia hizi vitu zinahappeningi globally, ni au ma leaders wako na capacity ya ku make it so much so in such a way that tunaweza ishi peaceably.
Unajua na unajua mi mbona nafightia for advancement ya scientific advancement. Tutaendelea sisi wote, buda, tutaendelea, tunaweza play on fair ground with the rest of the world, globally, nini nini. Tutaacha kuumiza mwenzangu ndio mimi nikuwe better.
Yes.
Ni possible mimi nikuwe better na wewe ukuwe better. I mean, kama wewe una own matatu na mimi na own lorry or something, tuta progress sisi wote. Lakini buda, mimi nikiwa na matatu na lori, wewe una kitu, ni possible hata mimi mwenyewe sita progress.
Yes.
Na I think ndio maana hao maleaders wetu mazee, saa zingine hii greed yote buda, unajua mimi angalianga, nikigrow up mazee, nilikuwa nasikianga Biwott buda, nasikia hiyo jina buda, namsikia mazee. Wakati nilikuja kusikia ati Biwott amedie, first of all ali go out of the public limelight for so many years, alafu nikasikia suddenly, oh, amekufa.
Yeah.
Alafu saizi juzi juzi nimesikia familia yake, oh, wameuza yaya or whatever, sijui kama wameendelea aje. So unashangaa mazee, inakusaidia nini in the next 100 years buda? Hakuna mtu atakuwa anajua jina yangu, hakuna mtu atakuwa anajua jina yako, including watoto wangu.
Yeah.
Maybe watakuwa wanasikia mlikuwa na great grandfather fulani alikuwa anaitwa Ogato nini ama Mwafu, but tutakuwa tumesahaulika mazee.
Yes.
So mbona saizi wakati ninaishi tuko alive, wasee wasiishi kwa amani kwa sababu yako mazee? Unajua wase wakisemanga hapa, oh, sijui mimi ninafightia sijui for familia yangu, sijui for nini. Unaweza fightia familia yako bila kuumiza familia ya mtu mwingine.
Yes, si lazima umize watu wengine ndio fight ya familia yako.
Yeah.
So yeah, but it's so sad nowadays that everything that we associate the president with inakuwaga just about money making. Kwa sasa akina Alai wanasema, why can't the media show us what's happening? My counter argument to that would be, gava ndio inafaa kuambia watu ni aje, kujeni muingie kwa hii military plane, nyinyi kama journalist, wacha tuende mtuonyeshe ni wapi hii Jubaland wametake over, acheki, and then waende watuonyeshe hakuna kitu kama hii.
Hii maneno iko. Yeah.
'Cause I doubt if a governor can just wake up and start spreading false rumors. Alafu apart from that, for Somalians ama yani Somalis wa northeastern pia ku support the same thing na kusema ni aje kuna shida ina happen hapa Jubaland. And of course pia nani anaitwa nani, Gachagua alikuwa ametuwarn juu ya hiyo. So I think they expect us to hate the messenger so much that we will not care about the message, that you can just claim the message is propaganda. But I'm there wondering, like, why is there nini? Na kama inasemekana huo msee ashaikuja, 'cause kulikuwa na another image that was going round, I don't know how true it was, I think ilikuwa share na uboy anaitwa Professor, na Professor alikuwa anasema it's like one of those Jubaland people alikuwa amekuja Kenya kumeet, I think it was either Ruto ama so. I don't know how true that was, 'cause pia unajua siku hizi internet pia kuna a lot of fake news, eh?
Fake news.
Yeah, so ilikuwa hiyo ni, oh, ilikuwa ni Duale. CS Aden Duale, while serving as defense CS, was pictured with Jubaland President Ahmed Mohamed Islam Madobe in Somalia. The Jubaland forces have taken over 60% of Mandera.
Hey.
I don't know how true that is.
Hey, buda, Mandera venye ni I mean, I would want not to believe your statement kwa sababu Mandera venye ni kubwa buda, si Mandera ni kama, I don't know, a quarter of Kenya or something.
Yeah, 60%, yes. Yeah, so yeah, that will be nini, that will be whatever.
So ukichukua 60% buda, hiyo si ni kama umechukua a big chunk of Kenya.
But we don't know what's happening huko. And the fact that the president, because to me, if I was the president, I'd be like, you know what, this story ya Jubaland, I'm hearing it from you, but now the military wataenda hapo wafanye sweep, alafu the media, you're invited, and then muone kama there's anything that's happening, because we have nothing to hide.
Lakini I mean,
The Kenyan territory tuko secure na vitu kama hizo. Me, that's what I'd expect from the president.
yeah, I think unajua story kama hii sasa ndio zinarudi back kutuuma, kutubite eventually, kwa sababu mazee tunafanya nini, like au maleaders wetu nini wanafanya nini wakati unajua mashida kama hizi zinaendelea mazee?
Yes.
Yeah, I think ni so sad mazee. Lakini unajua ningekuwa happy kutalk about nice things about my country. Bado sisi ni wase friendly, wase happy, tunapendana.
Yeah.
Hata kama tuna gongo gongo hivi mangumi nini, man, hapa ndio home.
Yeah.
Yule dem aliendanga wapi yule alikuwa anasema Kenya ni home and home must be respected?
Oh shit.
Mercy Tarus or something.
Mercy Tarus. I always said that I'll reach out to her. But I think she went to, I think aliendaga Finland.
Alienda ile country yenye alikuwa, oh, sababu ile Finland is some cold place.
Yeah, I think aliendaga Finland. Yeah.
Okay.
So wacha tuone. This is Mercy Tarus.
Alikujanga hapa pia by the way. Alikamingi hapa.
Yes. Aya, hata hiyo namba yake ali nini?
Alibaki amei deactivate kusioni kwa nini zangu. Oh, zizi ziko. Okay, acha nimuulize. Hi. Wamechiki nauliza watu jo.
Unajua mi siwezi respondia msee akinisalimia hi.
Yeah.
Wewe unakuanga msee kurespond to hi?
Alafu nimuulize, nauliza ulienda wapi? Ulienda wapi? Let's just find out jo. So tumetoka from Jubaland to finding out ule demu wa Kenya ni home. Home ni Kenya na Kenya is our home.
Eh, bana. Wakipigania jina na Morara. I think walipigania jina na Morara.
Yeah, akasema si Morara na Clout Chase ilikuwa they used to fight over bullshit. Yo, that whole Gen Z movement had so much bullshit drama, eh? Yeah, but
Noma.